Yesu Kristo alivuka na mitume.
Yesu anadusa ndi atumwi.
Tutapasoma vizuri vizuri.
Tiwerenga bwinobwino.
Ndipo kunabeba neno letu ya leo.
Ndi pamene tiyimirira lero.
Yesu Kristo anavuka na mitume.
Yesu anadusa ndi atumwi.
Bwana asifiwe sana. Katika kuvuka dhuruba
Pamene timadusira zozizwa,
kuna jambo mbili.
pali zinthu ziwiri.
Jambo ya kwanza, uwe na imani, uwe mtulivu katika maisha unayopitia magumu.
Choyambirira, ukhale ndi chikhulupiriro, ukhale wodekha moyo umene mumadusira,
Uwe na imani kwa Yesu Kristo, uwe mtulivu kwa Yesu Kristo.
ukhale ndi chikhulupiriro mwa Yesu, ukhale wodekha kwa Yesu Khristu.
Bwana asifiwe sana.
Mbuya,
Jua ya kwamba Kristo iko, Mungu iko.
dziwani kuti Khristu Mulungu alipo.
Bwana asifiwe sana.
Ambuye atidalitse.
Msomaji tusomee leo, tutakuwa na maandiko mengi sana.
Owerenga werenga. Tili ndi zambiri zowerenga.
Marko
Buku la Mariko
4:35 kusaidia ukaona ndeni sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umevuka ngambo, umeona ingine maisha, umeanza ingine safari mapya, umeacha safari ya kale na unaanza safari mapya. Bwana asifiwe sana. Umevuka, umefanya hatua nyingine. Nimeona kuvuka ngambo ina maana gani? Kuvuka ngambo ni kufanya hatua ya mpito kutoka eneo moja na kwenda nyingine. Hapa sasa tunabakia muda sasa.
Atikanziketavuka titanize pang'ono pang'ono.
Nimesema kwamba kuvuka ngambo
Akuti kupita kumbali.